Now, ladies and gentlemen, boys and girls, tuko naye anaitwa Clones, ni
Klones Melody.
Klones Melody.
Eh,
Jina libadilika, lakini nilikuwa naangalia spelling pale naona limebadilika. Karibu sana kwanza bro.
asante sana yani.
Furahia kukuona bwana, ndo mara kwanza pia tunapatana, japo mimi ni shabiki mkubwa sana tangu umeanza kutoa kazi, nimekuwa na kufuatilia.
Aha.
Karibu sana bro.
Asante sana. Nimekuwa nikitamani bado kuja huku sana. So
Umekuwa wapi bro?
ni nini kujificha ficha kidogo studio. Hapo nimeshinda huko sana. Sasa ndio at least nimetoa kazi.
Umekuwa studio unasema.
Eh,
Kwa sababu ndo mara kwanza unatambulishwa kwenye game. Kama sijakosea ni 2017 pale.
2017.
2017 ndo hapo tumemjua Klones Melody kama msanii.
Kweli kweli.
Labda kwa mtu ambaye ndo pia hajapata chance ya kuweza kuongea naye kama mimi ndo nimepata chance leo kuongea naye, Klones Melody ametokea wapi haswa?
Ukweli. Mi nilizaliwa Migori, Suna Migori huko. Hapo nilikaa na wazazi kidogo before the late dad sasa pass. Ndo nikuwe na sasa anko wangu alinichukua kwa sababu mama alikuwa college by then.
Pole kwa hilo. Mama?
So anko wangu alinichukua, hivyo ndo venye sasa nilikuja Nairobi yani. So nikakaa huku shule zangu nini, but nikifika class 8 I think mamangu alikuwa sha settle nini nini. So nikarudi kufanya naye, nikae naye kwa sababu alikuwa head teacher Migori sasa, alikuwa head teacher, headmistress, sorry, headmistress, mtoto wa mwalimu.
Wapi sasa ukarudi Migori ama? Mtoto mwalimu wewe.
So kufika huko nikakakaa class 8 before kitu kaa some 2 weeks to exam, I think masangu akapass tena, so akaaga, ilibidi sasa tuende tukae tena na anko wangu sasa.
Mother kaaga tena. Pole bro. Sasa hiyo time uko darasa la ngapi hapo?
So hiyo ni 8, niko class 8.
Uko class 8.
Sa I think hiyo ndo background naweza peana vizuri juu watu wengi wajui sana hiyo
Unaweza peana. Right. So ukarudi tena kwa anko yako sasa.
kwa anko wangu sasa.
So muziki ulianza lini?
Mziki naye nilianza nikiwa high school. Nilisomea Magadi, high school fulani najiita Magadi Secondary School. I think sahii imebadilishwa ni Tata Chemicals. Magadi siku hizi haitwi Magadi Soda. So huko ndo nilifanya high school nikamaliza. I think nikiwa high school hapo ndio nilidiscover naweza imba.
Unaweza imba.
Mwalimu wangu wa history ndiye alinidiscover akasema, "Oh, unafaa ufanye mziki juu unaweza."
So hapo umeanza kufanya muziki, umeshaingia studio hapo ama ni ile tu na ile mafunky nini?
Hapo ni ile tu mafunky, ka event kakiwa, si unajua tu hizi vituko za high school tu unafanya unaimbaimba, hapo ndo unanotisiwa.
Yeah.
But nikiwa high school bado, Magadi kuna kuanga na kitu inaitwa cleaning day where the whole township wanagather kufanya usafi usafi nini nini.
Yeah. Yeah. Yep.
So hapo ndio kuna day niliperform na I think watu wanakada. Watu wanakada walini approachingi kitambo wakaniambia tuandikie tu kitu kidogo ya dakika moja hivi alafu perform pale ile ya drugs drugs.
Watu wa mihadarati hao.
I think hiyo ndo my first cash nishaitengeneza kimziki.
Oh, ilikuwa hela ngapi?
Ah, ikuwa nyingi ile tuko high school ile unapewa hata nini 3,000 fulani hivi, unaona
Uko vizuri hiyo time, unajua umekafunga mbaya.
uko sawa, unataka kutesa.
Lakini hiyo time bado uko high school pia. So umemaliza high school pale, bado tunataka kufanya muziki bado.
Kwa high school. Maliza.
Tunaendelea na muziki.
Nikimaliza high school sasa unajua wazazi bado pia kuna expectations kwa mtoto wao.
Yeah, hiyo time ni anko sasa.
Anko sasa.
Yeah.
Though mi sijui kumuita jina ingine juu alinichukua nikiwa mdogo, dada alipass nikiwa almost 2 weeks I guess. Hata sikuwa nimefikisha month, kwa mdogo sana.
Oh, uko mdogo sana hapo. Hata labda hata sura labda unamwona kwa picha tu, yeah.
Babangu namfahamu tu kwa picha. So ye mi namjua yeye hivyo. So yeye alituchukua, unajua baada ana plans. So, ilikuwa nifanye computer science. Kidogo kidogo nikaona hii haiwezi, hiyo mi sitaweza.
Utaweza nayo.
But nilikuwa na interest na hotel management. So nilienda nikajaribu, nikaona naweza fanya hiyo, but then anko wangu mwenyewe sasa ikaenda vitu zikaenda aka lose job yake, unaona. So ilibidi mimi nianze kutafuta my own ways. I think hapo ndo nilidecide nataka kuwa msanii na producer.
Muziki sasa. Alright. Umesema jina ni Klones Melody.
Klones Melody. Yeah.
Nilikuwa natafuta kwenye mtandao, kwenye YouTube pale. Na hapo ndo nikajua kuna tofauti ya hiyo Clones ya saizi na ile ya kitambo.
Na ile ya kitambo, kweli kweli.
Ya saizi iko na ES, ES pale mwisho.
ES hapo mwisho hapo.
Ile kwanza ilikuwa kwani tunaitamkaje ama ni na
Zote ni same tu, Clones ni spelling tu ndo kidogo different.
Ndio mbadilika. Mbona kama kubadilisha?
So unajua tu mambo ya contract nini, jina kidogo najua sitaki kusumbuana in future na my former label.
Hii Clones ya kwanza ilikuwa ni ina ES mwisho. Ili kumpatia Saldido ama inakuwaje?
Kwanza hiyo jina ilikuja by mistake actually. Yeah, ilikuwa tu iandikwe tu jinangu ya Clones, CL Clones Mola David.
Wewe majina yako ni?
So Clones ya CLONES, hiyo ndo jina yangu sasa.
Yeah.
So jina ya kwanza ya Clones kwa ile video ya kwanza ile nangojea.
Mistake ilitokea wapi sasa?
Kuna video nilifanya Gospel mi na nini tulikuwa tumesainiwa na Dice B. Sijui kama mnaweza kumbuka Dice B.
Mko msanii wa Saldido bado, eh?
Saldido tu bado tu, yeah. Tulifanya Dice B hapo ndo mali director aliconfuse. Instead of kuspell Clones akaandika KLONS.
Aha. Na nyinyi mkaamua mnaenda nayo hivyo.
Tukaamua acha tuende nayo, bado inakaa tu fresh.
Aha.
So hivyo ndo venye jina ilikuwa.
So baada ya kutoka pale imebidi umebadilisha.
Bidi nibadilishe.
Lakini si ati uliambiwa ubadilishe kwa sababu ni story ambayo si ati ni utakuwa kwanza. Msanii ambaye pia ashaitoka na akaibuka na hiyo story ilikuwa ni Miss P, ambapo ilibidi aachane na hilo jina lilikuwa ni la Saldido, atoke aje aanze upya.
Yeah.
So wewe baada ya siku na hivyo pia kafikiri ndo masharti ya Saldido yako hivyo yale, ukitoka pale jina la bidi libadilike.
Anze upya ndio.
Kwako vipi?
Mi niliona tu, unajua najaribu kuziba ma loopholes mapema, unaona? Kwa sababu unajua hata kama hajasema sorry, in future huwezi jua, unaona?
Aha, yeah.
Jina ni yao, hiyo Clones ni yao ndo alinipea, unaona?
Lakini kufikia mpaka saizi unasema pia uko na YouTube account yako mpya.
Kwanza nimefurahi sana, niko na YouTube account yangu.
Sasa ni story ambayo tunakuja kuongea.
Kabisa kabisa.
Unasema umefurahi kwa sababu kuna kazi ulifanya pale na ziko kwenye ile hii YouTube yako account ambayo umefungua mpya hii. Sasa. Sasa tuongee sasa. Saldido ulikutana nao wapi?
Kitambo nilikuwa nafanyanga ma covers, napiga gitaa,
Cover za ngoma za wasanii wengine hiyo.
mangoma tu za wasanii wengine. Naweka narusha Instagram. So siku moja nilifanya ya my former boss, akapenda, akani DM, akaniambia yeah.
Former boss ambaye sasa alikuwa Willy Paul.
Akapenda akaniambia nimtumie kwa WhatsApp, akanirushia hiyo namba hapo. So hapo ndo mahali nilimtumia.
Kwa hivyo mlipatana na Willy Paul kupitia DM.
Ni DM tu Instagram.
Aha. Kuanzia hapo mkapiga story naye sasa.
Piga story akasema na love hiyo nini nimefanya challenge, nimtumie.
Hiyo time unajua hiyo ilikuwa mwaka gani?
Before 2007 I think.
Before 2007.
Before 2017 yani.
Lakini hiyo time pia Willy Paul alikuwa ni msanii mkubwa. Kwa yeye kuku-DM kwako mara kwanza unacheki DM unaangalia hivi unaona ni Willy Paul, ulipokeaje? Reaction yako ilikuwa gani?
Kwanza nilistuka, alafu unajua sikuwa nimeamini kwanza. Na nilikuwa na rafiki fulani hapo alikuwa anaitwa P-Dot. So alikuwa kwa group ya wasanii wasanii. So nilienda jioni kwake nikamapproach nikamwambia, kuna mtu amenitumia hapa nini anasema ni Willy Paul. Ni yeye kweli? Hebu nionyeshe namba. Akaconfirm akasema ni hiyo. Nikatuma sasa.
So baada hapo mkaanza maongezi na Willy Paul.
Nilimtumia tu akakawia, siku moja akaipost. Hata badala after kupost, sorry, tulikawia sana bila kuongea. Unajua niko na namba, nashindwa nitafanyia nini, ni nini nitasema.
Unashindwa utamwambiaje?
Of course najua watu wengi wamemapproach nini nini, so tulikuja kuongea tena I think 6 months later.
Ndio mkaja kuongea naye tena.
Sasa ndo akaniambia studio iko place fulani fulani fulani, unaweza come tuongee sasa.
So, aha. So mkaenda mkaongea.
Tukaenda nikampata yeye manager na team yake.
Yeah.
Unaona, akaniongelesha akaniambia hivi hivi nataka ujoin, lakini bado nataka mkae kwanza hapa hivi, utaonyeshwa mbili tatu hivi venye kunaenda anga huko.
So hapo mkaingia kwenye makubaliano, agreement sasa.
Agreement.
Ukaingia, ilikuwa ni contract ya muda gani?
Ilikuwa ikae kitu ka miaka kaa 5 hivi.
Miaka 5. Pale umemaliza miaka ngapi?
Nikawia sana kwanza 2017, sorry, mpaka saa hii. I think hiyo ni 5 ama 6.
Mpaka sasa.
Yeah.
Lakini kuachia kazi hatujakuwa tukisikia kazi kwa sababu tangu umetambulishwa tumesikia kazi mmefanya, kuna hiyo kufanya Odi Love, mkafanya Jaber ambao mfanya pia na boss wako.
Odi Love, Jaber, ukweli.
Kumekuwa ni kidogo kazi hazitoki kama labda watu walivyokuwa wanatarajia.
Ukweli, yeah.
Mbona huu pole pole uko unatokana na nini?
Kwanza naweza sema pia orientation hiyo, unajua ukiwa pale ukionyeshwa, alafu pili naweza sema tu pia unajua ukiwa kwa management unapangwa.
Aha.
Mi kama msanii naweza taka kutoa ama kila siku, lakini management inakuambia hivi na hivi ndio kunaenda, kama unataka tutoe ngoja hivi kwanza.
Kuna timeline zao ambazo wameweka wenyewe, muda fulani ndio tunaachia kazi.
Ukweli.
Aha.
So hiyo ndio ilifanya nikakawia.
Kwa hivyo kwa ufupi unasema kusema kwamba pia management pia ilikuwa inatoa utaratibu wa kuachia kazi.
Ukweli.
Aha. So mweka pale vile kwa muda gani sasa hizi? Saldido.
Kukawia hapo.
Kukaa, yani umekaa nao kwa muda gani? Kwa sababu unasema
From, naweza sema tu from 2017 mpaka juzi sasa 3 months ago nikiamua kutoka sasa.
hiyo ni kama miaka, tunaongelea miaka 5 6.
Miaka 5 na 6 hapo.
Miaka 5. Kumaanisha contract ilisha.
Haikuisha.
Niliresign kwa sababu 2017 nikiingia sasa ndo nilisign.
Oh.
Niliingia kwanza kufahamishwa hivi ndo team nini.
Oh.
Nikamaliza Nikamaliza ka 1 year ama 2 years.
Orientation hiyo sasa. Ndo sasa ukaingia kwenye contract sasa. Kwa hivyo uliterminate contract kabla ishe.
Terminate kabla ishe.
Mbona?
Unajua goals, unajua kila mtu anafaa kuwa tuna plan zake, unaona? As much as ndio kwa mahali mtu anaweza kuwa anataka kusaidia hivi, lazima we kibinafsi as a person ukuwe na your own goals na your own dreams na timeline ile pia umejiwekea as a man ama as anyone else. So mi nilifeel tu kulingana na plan zangu na drag nyuma kidogo.
Kwa hivyo, yani au kumeet expectations zako.
Yeah. And I felt nafaa ni re-strategize. Na sasa one of the steps ningetake ilikuwa hiyo kutoka. Na sad lakini you have to kutake.
Kutoka. Ndo msanii aweze kutoka kwenye lebo, huwa makubaliano ni mengi sana. Unapata sometimes labda unaambiwa ukitoka pale kuna hela fulani unafaa ulipe. Kuna vitu vingi kwa sababu unajua hapa umevunja mkataba kabla hujaisha. Kwako wewe kulikuwa na vikwazo vyote vya wewe kutoka pale Saldido?
Kweli. Hapana, nilifollow to the right channels tu.
Ambayo ilikuwa tu ni
Unaandika tu resignation letter yako, unapea time kuassess, wajue kama watakurelease ama nini. I think hapo wakanirelease, hata walipost.
Oh, walikubless pia.
Wakabless, wakapost, wakasema ukienda huko tunakuwish luck. So
Kuna kazi ambazo kwa umefanya ukiwa Saldido. Zile kazi vipi una rights zozote za umiliki wa zile kazi?
of course. Zenye nilirecord, zenye amelipia na amefanyia video, hiyo sina right. Unaona, hiyo ni yao. Saldido kidogo.
Ukisema una right ina maana kuwa hawezi perform mahali, hakuna kitu chochote unapata kutokana na marupurupu yale nini hakuna chochote unapata kutokana na hizo kazi.
Hakuna chochote sasa napata, but kuperform mahali sijaika nao nikasema, wakaniambia usiperform ama nini nini nile.
Oh.
Unajua pia unaona tu venye kukuanga. So unaona malebo watu wengi wametoka, naona hizo ni vitu wanasumbuana nazo.
Yeah.
So najaribu tu nisifall kwa hizo nini. So natoka tu kwa uzuri, nasema acha nitoke, hizo ndo tusumbuane nao, mi naanza tu fresh. Acha nifanye vitu zangu kama mimi.
All right. Sasa hizi umesema pia YouTube ni unakuwa unasema kitu ambacho unafurahia sana.
Nimefurahi ma miaka ngapi?
Mbona unafurahia?
Si nimekawia miaka sijui ngapi ndo nikuwe sasa naweza fanya vitu zangu sasa. So
Iko inakazia baadhi ya vitu.
si unajua msanii
Unajutia wewe kusign Saldido?
sijutii kwa sababu na feel hata kama sija gain kila kitu nilikuwa nataka, somehow imeniinua kiasi. Unaona, nimepata kujulikana kwa sababu pia Kenya si rahisi kujulikana hivyo.
Yep.
Ukianza. So ilikuwa platform nzuri, alafu nimelearn a lot nikiwa huko, hata kama sitoi kazi, lakini through watching and learning nimejua vitu nyingi, nimemeet watu wengi, hata wewe nimekumeet. Unaona leo niko Radio Maisha, kitu nimekuwa nikitamani sana.
Yep.
So
Mojawapo ya daraja ambalo imetumika ni hilo la Saldido. Sasa hizi una YouTube yako mpya. Umeanza upya.
Upya.
Inakuwaje? Unajua kwa mtu ambaye unajua sasa itakuwa sasa kama upcoming fulani hivi ameingia kwenye game.
Ukweli ndo kuanza, naweza sema ndo kuanza, si ndio?
Ndo kwanza.
So lakini nimefurahi sana bro, yani reception imekuwa mzuri. Watu wamependa ngoma, wamependa kazi, wamependa video, director alicome through, Trey Jewels ni hatari, Alvin pia pale assistant, team nzima.
Yep. Yep.
So yani nimefurahi sana, at least nimeona na move.
Sasa hizi uko chini ya management mpya ama?
Sai siko under label, lakini management niko nao, wale watu tunasaidiana wako wengi, kina Lin the Brand, kina sijui wengi sana, kina Kenon, kina, yani ni timu kubwa.
Yep. Watu wako wengi. Ni timu kubwa ambao wote wanaitwa Melon.
Melonation. Melonation, umeona nikipostingi Melonation, Melonation.
Yeah, Melonation ya.
So yani ni ya watu wengi, ni wengi sana, plus
Melonation sasa ni ndo nini haswa?
ni team tu, acha niseme team, wale watu wamekaa pamoja tu kusaidiana tu, yani tusaidiane, mi kupush vision yangu na pia mi nisaidie yao pia one or two ways yenye naweza.
Oh. Oh. All right.
So ni a big group from my legal team to my friends wale wameamua come kusupport. Yeah.
Wewe na Willy Paul mko fresh, mnaongea?
Sikutoka kwa ubaya hivyo, nilitoka tu tukiwa tu sawa tu, ni kikazi tu.
Yeah.
But tangu nitoke hatujaongea kwa sababu unajua sasa niko peke yangu.
Uko kivyako.
So yani lazima nishughulike sana. Sasa sina time ya, unajua ukiwa under management wanakufanyia vitu nyingi hata hujui. Zingine unaambiwa tu tulisha arrange hii. So ukiwa peke yako najituma.
Lakini saa hizi ni wewe mwenyewe pia inabidi unajituma.
So
Lakini unasema hamna ubaya wote naye.
sina any, nilitoka tu kikazi tu, yani pia mimi ni spread wings zangu.
Upewe uji Pambanie.
Ukweli, ukweli.
Safi. Bana, ndo hivyo, naenda kufungua laini za simu weze kupiga naye story. Clones, nilikuwa nasikia interview yako moja, na moja wapo ya vitu ambavyo nilisikia kuna time ulikuwaga jamaa wa kanisa.
Nilikuwa praise and worship leader kwa makanisa nyingi sana bana. Mi nimefunza makanisa hata si moja.
Kufunza.
Nimefunza vocals makanisa. Sijui kama naweza zitaja, lakini nimefunza nyingi sana.
Sio mbaya, ni nyumba za kuabudu hizo nzuri.
But yeah, nilikuwa
Sawa, nyumba, lakini umefunza kanisa kadhaa.
Na hata bado nikakuwa praise and worship leader, nimefanya choir, teens church. Actually hapo ndo mali nilikuwa discovered kitalanta, kwa sababu kwa kanisa moja nipatana na Amani Gospel. Huyu roho ya umia.
Oh, Amani moja yule.
Amani moja. Alikuwa
Oh, ambaye kwa saizi pia yuko kwenye gospel pia yeye.
sasa anafanya gospel sasa. Alikuwa anataka kusaidia watu tu. So one day nikiwa nimefika choir practice mapema, naona group imekusanyika mahali. Nikaamua hebu acha niende nione. Kuona naona Amani, no, nikaji-invite. Nikakuwa among the lucky chosen.
Mkachukuliwa.
So
So mlichukuliwa afu mkafanywa nini?
alitufanyia audios na video tu kumanage kufanyiwa, kwa sababu watu walienda tena wakadisappear kidogo.
Lakini kwa ni gospel hiyo time.
Hiyo time nilifanya gospel vernacular moja hatari.
Afu ukaja kabadiliki wapi sasa? Kwa sababu sasa nasikia ama bado unafanya si secular.
Nina magospel bado, though sahi mostly
Wewe unataka watu wakutambue kama msanii gani? Msanii wa gospel ama msanii wa
na mimi napenda mapenzi yani, wacha wanijue kama mtu wa mapenzi, lakini gospel sijaiacha, napenda tu yani, unajua. So sahi yani napea tu watu kitu mimi nafurahia. Leo nikifeel vibe ya hii nafanya, narushia watu.
Sema unapenda mapenzi.
Napenda mapenzi sana. Hakuna mtu apendi kupendwa na kupendana.
Je, bwana, unajua ukisema unapenda mapenzi watu wanaweza kuwa playboy huyu yuko studio. Mpenzi unaye, lakini tunapoongea ama tukutafutie hapo, japo tuna connect watu pia.
Kwanza hata sijapiga hiyo kitu mimi nafanyanga cho. Nasemanga KlonesMelody, kijana humble, kijana patient, kijana disciplined, kijana loyal, kijana single, kijana searching.
Oh, kwa hivyo still searching.
Still searching.
Ha.
Kabisa.
Tumekuogopa, tushakujua. Wewe tushakujua. Kuna jamaa hapa hivi anasema, amesema focus na kitu kimoja. Labda umjibu pia, na amesema anatarajia pia kusikia kazi kutoka kwako wewe na Femi One.
Kitu kimoja ndio. Na Femi One.
Ongea naye.
Basi kufocus naye ndio naweza sema majorly watu wanajua tu kutoa mambo ya mapenzi ndio, but haimaanishi siwezi fanya, unajua, gospel ama ngoma ya unajua mimi nafanya mziki nikipenda, yani nikifeel ndio vibe nataka nipe mafans wangu, hii ndio nawapatia, so siwezi jilimit. Alafu ya Femi One ndio najua kwa right time na right setting, lazima ita come through.
All right. Asafi. Umetoa kazi yako Bima, tumeshaisikia.
Yeah.
Labda kwa mafans ambao wanafuatilia saizi, watarajie kitu gani kutoka kwako?
In a few another nini inatokea, naachilia, so we expect more from more and more from me.
Sema sasa ni back to back.
Sasa ni back to back, kujituma kujituma kabisa sasa.
Safi sana.
Yeah.
Watu wakufuatilia wapi kwenye mtandao wa kijamii?
Mtandao YouTube mtaenda to official KlonesMelody, TikTok ni clones_melody, na Instagram ni clones_melody.
Safi. Mimi nasema shukrani sana brother kwa kuja, na pia vile vile nakutakia kila laheri.
Wazi. Thank you so much for having me. Asante sana man.
Tuko mbele pamoja.